Wapenzi watazamaji wa Katemba Mix na wasikilizaji na wafuatiliaji wa vipindi vyote vinavyorushwa ndani ya Katemba Mix. Leo hii tunaenda kuwaletea tukio linaloendelea jijini Dar es Salaam mara baada ya tukio la soko la Karume kuweza kuungua na pale ambapo mkuu wa mkoa jijini Dar es Salaam aliweza kuomba kwamba uweze kufanyika uchunguzi ili kujua ni kwa namna gani moto huu uliweza kusababishwa. Sasa nyakati kama hizi, masaa mawili kama aliyopita sasa, tunaona wamachinga wameandamana barabarani na hivyo jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba wanazuia vurugu hizo, lakini madai yao makubwa ni kwamba wanaomba waendelee kutumia soko la Karume kwa sababu wanaona hawana sehemu ya kwenda kufanyia shughuli zao, na hata hivyo wanazidi kusisitiza kuwa wanahitaji kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, mkuu wa mkoa ameona kana kwamba hawa watu wanazidi kumdharau, hivyo ameamua kuchukua hatua ya kuweza kutumia mabomu na pia ameweza kutumia hata silaha za moto ambazo ndani zina aina ya plastiki. Kama unavyoona katika picha, mpenzi mtazamaji, ni watu wakiwa wanaandamana na wakiwa wanarusha baadhi ya mawe ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuwadhibiti jeshi la polisi. Hivyo nizidi kuwaomba tu kwa namna moja au nyingine, jeshi la polisi wasiweze kutumia nguvu nyingi sana, na hata hivyo hawa wamachinga wanatakiwa wachukue tahadhari, kwani kuzidi kubishana na jeshi la polisi ni kuzidi kujiongezea matatizo ya aina mbalimbali. Na hata unavyoona hapo, mpenzi mtazamaji, ni eneo la Machinga Complex ambalo linapatikana pembeni kidogo na soko la Karume ambalo limejibezi sana katika uuzaji wa nguo, na lilipoungua tu jana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Makalla alizidi kwamba uchunguzi unazidi kuendelea na watazidi kufanyia kazi hayo yote yanayotokea. Lakini hata hivyo inaonyesha wamachinga hawajaridhika na ndio maana wanazidi kuandamana kwa namna moja nyingine, na jeshi la polisi linazidi kuchukua hatua stahiki ili kuona kwamba wanathibitije tukio hilo. Hivyo tunaomba uongozi uzidi kuwasihi watu hawa waache kuandamana, kwani